Online TV na hii ni Haso za Kitaa. Tumebahatika kukutana na moja ya vijana ambao wanapambana na wana kikundi chao cha kijasiriamali ambacho kinafahamika kwa jina la Ash-tech. Wana miradi mingi sana na tumekuja huku eneo hili, lengo kubwa aweze kuonyesha miradi yake. Na Ash-tech Group. Sasa hapa tumebahatika kuwa na kiongozi, tunaomba atupe historia fupi na tuelezee juu ya mradi huu.
Asanteni kwa kufika watangazaji kwenye kikundi chetu cha Ludewa Ash-tech Group. Mimi hapa ni Deogratias Cosmas Sanga, mwenyekiti wa Ludewa Ash-tech Group. Ludewa Ash-tech Group ni kikundi ambacho kina wana kikundi 10 mpaka sasa hivi, lakini tuna kikundi kidogo kinaitwa Ludat kina wana kikundi 15 kwa ajili ya masuala ya barabara na kadhalika, ambacho kimesajiliwa kiko vizuri. Lakini tukizungumzia Ash-tech ambao ndio wana kikundi waanzilishi ambao wako 10, wana miradi mbalimbali. Mradi mmoja wapo ni wa upandaji wa miti, tunawatika na kupanda. Hili shamba ambalo linaonekanika hapa ni shamba la miti ambalo hapa pana zaidi ya eka 6 na tuna miti sehemu mbalimbali, tuna zaidi ya eka 18. Pana hapa, pana Kilima Hewa, pana Mlwilo. Hayo ni mashamba ya wanakikundi ambayo tunatumia kufanya shughuli hizi za upandaji wa miti, na ndani ya miti hii tunaweka mizinga.
Asante sana. Kwanza ningependa kufahamu katika mradi huu wa miti ni changamoto gani mlizokutana nazo tangu mmeanzisha mradi huu?
Changamoto kubwa ni utorokaji wa moto, kwa sababu shughuli yetu kubwa sisi tulipokuwa tunaanzisha kikundi, lengo letu ni kuhifadhi mazingira. Ndio maana ujumbe wetu sisi tunasema hivi, utunzaji wa mazingira ni jukumu letu sote. Kwa hiyo changamoto kubwa ni utorokaji wa moto, ndio maana tunajitahidi kuweka hii bendera kuzuia moto. Hii ndio changamoto kubwa kwa wilaya ya Ludewa, utorokaji wa moto kichaka.
Asante sana. Pia kiongozi wa Ash-tech alitudokezea kwamba ukiachana na miradi hii ya miti, wana mabwawa ya samaki. Tungependa tuende tukatembelee nayo mabwawa ya samaki.
Asante.
Fika katika mradi wa mabwawa ya samaki. Tungependa kiongozi tuelezee kidogo kuhusiana na mradi huu wa mabwawa.
Kwenye mradi wa samaki sisi tunafuga samaki aina ya pelege ambayo tuna mabwawa matano kwa kikundi hiki hapa, kwa hapa eneo hili la Ngilu, lakini tuna mabwawa matatu kwenye eneo la Mlwilo. Tuna mabwawa mawili eneo la Mvava juu, lakini yale bado hatujakamilisha. Kwenye ufugaji wa samaki kwa hapa tunashukuru Mungu tunapata chochote ambacho kinaendeleza kikundi, lakini changamoto ya ufugaji wa samaki kwenye mabwawa haya ni udogo wa mabwawa au na maji, kwa sababu maji tunapata kwa tabu, japo tumeanza kuongeza jitihada za uhifadhi wa mazingira, kupanda miti juu kule tulikotoka, lakini bado maji huku hayajaanza kuongezeka kwa kasi. Kwa hiyo tumenunua hilo eneo ambalo lina maji mengi na tumeanza kufanya hii shughuli kule. Tunaamini mambo yanaweza kawa mazuri, ambao watu wanaweza kaanza kuona faida ya ufugaji wa samaki wilayani Ludewa au hapa mjini.
Na pia tunataka tufahamu kuhusiana na wataalamu. Mshawahi kuwaona wataalamu wa ufugaji wa samaki na kuja kukagua mradi wenu?
Si wataalamu wa samaki, wa nyuki wote tunawatumia, maafisa maendeleo wote tunawatumia. Ndio maana changamoto hii hapa tulipopata ushauri kwamba haya mabwawa mnachimba madogo kulingana na eneo lilivyo na maji, ndipo hapo ndio tulipoanza kupata jitihada za kutafuta eneo lingine lenye maji ya kutosha. Ndio tunaposema kwamba huko ni Mlwilo ambapo kuna eka kama 18 ambazo zina uwezo wa kuingiza maji mengi na ya kutosha. Kwa hiyo huko tuna uhakika tutafanya vitu vizuri, yani watu wataona vitu vyetu, kwa sababu Ash-tech ni wakongwe. Kwa hiyo kwenye mambo haya sisi wala hatupati tabu.
Na mwisho kabisa tungependa kufahamu changamoto ambazo mnakutana nazo na pengine labda mngehitaji msaada katika ufugaji huu wa samaki.
Changamoto bado, changamoto zipo, mfano elimu, mitaji, hizi ni changamoto na zipo, lakini kwa kikundi tunaendelea kupambana nazo, ndio maana tunasogea taratibu. Ndio maana mfano kama mikopo hiyo imetusaidia kupata eneo kubwa linaloweza likatufanya tuinuke haraka, na tunaendelea kurejesha huo mkopo, lakini tuna eneo ambalo tunajivunia.
Asante sana. Tumeweza kufika katika mradi mwingine wa Ash-tech. Huu ni mradi wa nyuki. Kiongozi, kwanza tungeweza utupe maelezo mafupi kuhusiana na mradi huu wa nyuki.
Asanteni. Huu mradi wa nyuki hapa tuna mizinga kama 52 na mizinga 42 ndio yenye nyuki 10 aina. Changamoto kubwa ni makundi ya nyuki kwa hapa Ludewa bado machache, tunasumbuka kwa hilo, lakini tunaendelea Vitu fulani ambavyo ni vitamu duniani. Unajua mambo ya nyuki, tunapata vitu vitamu. Kwa hiyo karibuni na penyewe muone.
Asante. Pia huku tukiendelea kukagua mizinga ya nyuki, tungependa tufahamu kwanza ni mchango wa mizinga 52. Je, ni mizinga mingapi ina nyuki na mizinga mingapi kwa sasa haina nyuki?
Kwenye mizinga ya eneo hili iko 52, lakini yenye nyuki iko 40 na ambayo haina nyuki ni 12. Kama mnavyoiona hii ndio yenye nyuki, lakini kwa nyuki wa saizi ni wakali sana, kwa sababu ni mwezi wa 9, tuseme ni wa 10, wa 11 kuanzia tarehe 14 tunaanza kulina. Kwa hiyo wana asali ni wakali, kwa hiyo hata wanavyokaa nje ni dalili mojawapo ya kuonyesha kwamba kuna kitu kimeanza kujaa. Sisi Ludewa Ash-tech tunaanza kufurahi kwamba mgodi umeanza karibia kutema.
Asante sana. Na katika kulina waga mnalina kiasi gani?
Kulina inategemeana. Mwaka huu tunafurahi, yani kuna vitu ambavyo tunaashiria kwamba tutapata kikubwa, kwa sababu kama moto haujatoroka, mazingira yako vizuri, lazima tunapata kitu kikubwa humo ndani, kwa sababu huo mzinga ukijaa debe tuna uhakika tunatoa. Kwa hiyo kwa mizinga hii ya 40 yenye nyuki hapa tuna uhakika na debe 40, lakini kama itakuwa nje hapo ni kawaida ya mapato ambayo sisi huwa tunapata, lakini lita 4, lita 2 kwenye mzinga kama huu unaweza kupata kulingana na mwaka ulivyo, lakini kutoa debe na yenyewe usishangae. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi tumevizoea, si kwa sababu tunapataka vitu vitamu, viko vingi jamani.
Kinachonifurahisha ni kitu kimoja. Mimi ninaongea kwa kujihami sana na sauti ya chini sana, lakini mwenyeji wetu anaongea hivi ni kana kwamba kama wana undugu na nyuki hawa. Asante sana, naomba tuendelee kukagua mizinga huu kutokuwa na nyuki.
Sababu ya kutokuwa na nyuki kwa mzinga huu, moja ni mzinga kama wa maonyesho au shamba darasa, yani tukisema shamba darasa au kionyesheo, lakini kuna mizinga katika ile mizinga 10 ambayo haina nyuki ipo pembeni na huu kiwepo. Sababu ya kwanza ni makundi kuwa machache, lakini sababu ya pili ni tuseme sababu ya msingi ni makundi ni machache, kwa hiyo yanaingia kidogo kidogo, japo tunaweka vilambishio, tunawasababisha nyuki waje, au unaweza ukawachukua nyuki kwa kuwahamisha ukawaleta hapa wakaendelea kuishi. Lakini kwa huu hapa kama ni sehemu ya kujifunzia, unalinaje, unafanyaje, ndio vitu kama hivyo, kwamba nyuki unaowaona mle wakiingia humu ndani wanaweka masega humu, lakini kwa sababu hatuna mavazi ndio maana tunashindwa kutoa yale masega au tukaonyesha kwamba wanawekaje. Kwa hiyo wataingia wataweka masega humu, sisi tutapokuja kulinda tumeshafunua, tunakuja kufanya nini? Kutoa asali ambayo iko kwenye chaga hii hapa.
Asante sana. Na pia tungependa tufahamu kwa ufupi sana, ni gharama gani zinatumika kuandaa mzinga huu?
Gharama za mzinga huu hapa kwa hapa Ludewa sehemu kubwa wanautengeneza kwa shilingi 50,000. Lakini kuna mizinga hii hapa, kuna mizinga ya udongo, kuna mizinga ya tofali. Huko ambako tunasema tupo, ambako tumehamishia majeshi tu, kwa si Ludewa Ash-tech Group na sasa tumehamishia majeshi Mlwilo, eneo kubwa ambalo lina sifa zote. Huko ndio tunategemea kutengeneza na mizinga ya tofali.
Asante sana. Mwenye kiongozi wa Ash-tech, kuna mzinga wa maonyesho hapa, lakini akaamua tutoe mwanga kutupeleka kwenye mizinga ya nyuki. Ni kazi yetu, tunaipenda, lazima tuonyeshe haso za vijana. Asante sana.
Asante.
Bado tunaendelea na ziara ya kutembelea miradi ya kikundi cha Ash-tech, na hapa tupo katika mradi mwingine ambao upo katika hatua za mwisho kabisa za ukamilishaji. Mradi huu ni mradi wa kutengeneza chakula cha kuku, ni mashine ya kutengeneza chakula cha kuku pamoja na chakula cha samaki na vyakula vya mifugo mingine. Tunaomba kwanza kiongozi wa kikundi cha Ash-tech aweze kutupa maelezo mafupi sana kuhusiana na wazo la kuanzisha mradi huu, ulianzia wapi na uligharimu shilingi ngapi? Karibu.
Asante sana. Wazo la kuanzisha mradi huu wa utengenezaji wa chakula cha mifugo lilianzia kwenye mkutano mmoja ambao tulikuwa tumekaa wana kikundi wote kuangalia wazo gani zuri linalolifanya kwa sisi vijana wa wilaya ya Ludewa. Hili wazo lina zaidi ya miaka 6 tangia limeanza, lakini tumekuja kufadhiliwa na mzee mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Cosmas Sanga, ambaye yeye alitufadhili wakati wa wazo kwamba tusiuze vifaa tulivyokuwa navyo ili kuanzisha mradi huu, kwa sababu ulionyesha una gharama nyingi, na mtoa wazo alikuwa ni Filoteus Lukui, kwamba tuanzishe mradi wa kutotolesha vifaranga vya kuku kwa kuuza vile vifaa ndio tuje huku. Lakini baada ya huyu mzee kutukubalia kutufadhili na Alifanikiwa kutufadhili mashine hii, lakini alituachia sisi tuimalizie, lakini kama kikundi tumefanikiwa kufikia sehemu, lakini bado tunakwama kwa sababu yeye kama yeye mpaka saizi kwa ujumla hii mashine mpaka kufikia hapa imeshachukua zaidi ya milioni 9, kwamba mashine yenyewe, ununuzi, usafirishaji, ujenzi wa humu ndani na uwekaji wa wiring humu ndani. Lakini changamoto iliyobakia kubwa ni kumalizia kuingiza umeme tu wa serikali. Huu ikiisha ingia, basi mashine inaweza kaanza kufanya kazi.
Asante sana. Ni kiasi gani ambacho kinahitajika ili muweze kukamilisha mradi na uweze kuanza kufanya kazi?
Kwa mazungumzo ya mara mwisho tulipoenda TANESCO, kwa sababu tulikuwa tuna pesa ambayo ilikuwa ya mkopo, lakini TANESCO ali majibu, yani tuseme kwamba surveyor alichelewa kidogo, kwa hiyo kuturudishia majibu. Kwa hiyo ile pesa ilitumika kwa shughuli nyingine, lakini kwa wakati huo ilikuwa inahitajika shilingi 1,530,000.
Asante sana. Na pia tungependa utuelezee pia namna ufanyaji kazi wa mashine na inaweza ikazalisha kiwango gani?
Mashine hii ina uwezo wa kubaraza na kuchanganya. Huku itabaraza, ikishabaraza italeta huku itachanganya, yaani kwamba utabaraza labda mifupa au madagaa, mahindi na nini, mashudu. Yakishafika huku yatachanganywa, yatatoka, yatatokea hapa. Yatakuja kutokea huku, kuna mlango wa kutokea huko, lakini hapa pana kioo cha kuangalia kwamba imeshachanganywa vizuri kama hivi. Mlango mwingine huo hapo utaangalia kinachobarazwa huko, lakini hapo utaingiza labda mfano una mixer zako hapa, labda una madagaa pale, una mahindi, lakini vimeshapimwa katika kipimo sahihi kwamba labda inahitajika mahindi debe 5 au roba 2, basi utaingiza mahindi kule, ataingia yanabaraza, mashudu ataingia hapo, labda madini fulani fulani yanayohitajika ataingia hapo kitaalamu. Chakula aina gani unachotaka kutengeneza, labda cha ng'ombe, cha nguruwe, cha kuku, cha samaki, kwa utafanya hivyo. Lakini bado kama kikundi bado tulikuwa tunawaza kwamba baada ya kutengeneza hivi kuna vimashine vingine vidogo ambavyo vinatakiwa viongezeke, kama kutengeneza zile yani sijui tusemaje, lakini kuna vifaa vingine vitavyoongezeka, lakini hii ndio mashine mama ambayo kwa mradi huu inayotakiwa ianze ni hii hapa.
Asante sana. Ni mradi mkubwa sana ambao kwa wilaya ya Ludewa haupo kabisa, umeanzishwa na kikundi cha Ash-tech. Kikundi hiki kimekwama fedha kwa ajili ya kumalizia mradi huu ili uweze kuanza kazi. Tunaomba wadau mbalimbali wenye uwezo wanaweza wakadhamini, hasa za vijana wenzetu wa Ash-tech waweze kudhamini. Usiache kufuatilia EM Online TV na usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu na kutufuatilia katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na WhatsApp. Asante sana.